Ikhtilafu fuqaha.
Tumeshavuka ihtilafu al-fuqaha. Ihtilafu al-fuqaha fi madha?
Katika lugha na ya pili na
Hapana.
watu wamekuwa wakipuuza elimu.
Tupo pale kwenye lakini kichwa cha habari chake ni hiyo, watu wakipuuza elimu ya Kiarabu, sio? Ni pointi ya ngapi?
B.
B.
Ya tatu,
Ya tatu hiyo.
Ya tatu ni sio. Tunaelewana? B nini?
Yani
Hiyo hali ilozaliwa humo.
Jamani, hebu tuende pamoja kidogo. Hii ya lugha ya Kiarabu kupuuza ni pointi ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Ya pili ni ipi?
baada ya watu kukinai kuwa usulul fiqh inatusaidia katika kufahamu Qur'an na Sunna,
Tumeelewana? Ya kwanza ni nini?
kuna watu wamejitenga na kusoma usulul fiqh kwa hoja kwamba chanzo chake ni ilmu al-kalam.
Tumeelewana? Hapo juu pana kichwa cha habari ni kipi?
Maswali fi usul shubha.
Shubha.
Shubha. Tumeelewana jamani? Hizi shubha tumezipata kutokana na hizi maswadiri.
Sawa.
Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe tulikuwa katika pointi gani? Ya shubha.
Ya shubha.
Tumeelewana? Haya. Tunaendelea pointi ya 4. Watu wamekuwa wakikimbia usulul fiqh, wanasema ni ngumu, haieleweki. Hili maulama wanakiri kwamba inaomba utulivu usulul fiqh ili mtu aielewe.
Wanakiri kuwa
Inaomba utulivu ili mtu aielewe. Walivyokiri hivyo maulama wakaanza kuikunjua ili iwe nyepesi. Wanafunzi walivyoona hivyo wakaviacha vitabu vya watu waliotangulia, wakavifuata hivi vilivyokunjuliwa.
tena
Kuanzia wapi?
ili iwe nyepesi lakini.
Walivyoona hivyo wanafunzi kwamba wamewekewa wepesi, wakavikimbia vitabu vya waliotangulia, wakavivamia vitabu vya watu wa sasa, jambo linalowabovusha, jambo linalo wabovusha,
Wabuvufu.
kuwabovusha, kuwafanya mabovu. Kivipi lakini? Nani atatueleza?
kwa kulemaa na vitabu hivyo vilikuwa vyepesi kwa vile vya mwanzo vigumu,
Matokeo yake
hawawezi kusoma vile vigumu.
tumeelewana. Andika kichwa cha habari, vigawanyiko vya Kichwa cha habari, vigawanyiko vya wanafunzi. Kichwa cha habari, vigawanyiko vya wanafunzi.
Hazina namba hizi za sasa hivi, hazina namba hizi za sasa hivi, hazina namba hizi za sasa hivi.
Ma? Vipi? Hicho ni kichwa cha habari kinajitegemea. Moja, mubtadiun.
Naam.
Mubtadiun. Pili, mutawasitun. Tatu, muntahun muhsilun. Muntahun muhsilun.
Muhsilun.
Tahsil. Qasad. Muhsilun. Tayari? Naomba kuuliza swali kabla hatukusimama.
Eh?
Naomba kuuliza swali kabla hatukusimama. Kule tulisema kwamba maneno yale yana shubuhatu yafahamishe na nini. Mmekumbuka?
Mm.
Eh? Mmekumbuka? Hapo uliposema kwamba kuna wengine wamekimbia usul fiqh au vipi? Na kuna wengine wamesemaje? Hali yao ni kusoma tu au ni kusoma tu usuli fiqh wakaacha vitu vingine. Tumeelewana? Si hapo ndio tuliposema pana shubuha. Hapa tumeshakuta watu wapo katika daraja ngapi?
Tatu.
Sio katika usulul fiqh, ni katika elimu zote. Tumeelewana jamani? Ni daraja ipi na kwa nini ambayo inaingia kwenye ushauri ule kwamba mtu asome kadiri Mmekumbuka? Mmekumbuka lakini?
Ehe.
Ni daraja lipi katika hizi ama daraja matatu na kwa nini?
Mtasoma nini?
Kadri ya anachokihitaji.
Mutawasitun.
Na
Mutawasitun ya pili.
kwa nini?
Watakata kati na kati. Atachukua kidogo kinachomtosha basi.
Nani atatoa mchango wake mwingine na asimamishe hoja?
Pale atapochukua kile kiasi cha kumtosha, kwa sababu elimu kwanza haimtoshi, lakini kile kiasi ambacho ataweza kwanza kwenda kukifanyia kazi.
Ni katika mustawa gani hapa? Tumeona mistawa mitatu, daraja tatu.
Muhsinuna. Muhsinuna.
Kwa nini?
Muhsinuna.
Kwa nini?
Kama alivyosema yeye sasa, ndo hii unaambiwa ufanye, yani uchukue ile kile cha kukutosha wewe, yani usome kadiri ya mahitaji yako.
Mama, uhakika wa mambo hakuna daraja maalum hapa. Ni usome kadri ya kile unachokihitaji. Ukiwa upo mwanzo ni mubtadi, umeelewa? Hutokimbilia nini?
Sawa.
Daraja ya mtawasita, sababu hujaihitaji bado. Kwa hiyo ukifika kwenye daraja ya nini? Ya ibtida, ya nani, ya wakati upo kwenye daraja ya nini? Ya mubtadi. Tupo pamoja jamani? Ukifikia daraja fulani ya mubtadi umeimaliza hapa katika usul fiqh. Umeelewana? Nenda katika daraja nyingine, katika daraja hiyo hiyo katika elimu nyingine. Sijui mmenipata? Si ndio ulikuwa unasoma nini? Usul fiqh, wewe daraja nini?
Mtabi.
Ya mubtadi, na mwalimu akakubali kwamba huyu kwa kiwango hiki yeye ni mubtadi mzuri tu, anawasaidia wenzio.
Mzuri.
Umeelewana? Unaenda katika fani nyingine.
Nyingine.
Tumeelewana jamani? Nako ukishafika daraja fulani ya mubtadi, tumeelewana? Unaenda katika fani.
Nyingine.
Tumeelewana jamani? Sijui mmenipata? Mmenipata?
Tayari.
Na mama haya? Mama hajanipata.
Hayo kwa sababu umesema wewe mengine tuwaachilie magoge na waende some. Sasa tukenda daraja daraja, sina ndo tunafikia katika huo ugoge.
Hata sijakupata.
Yaani usome kiasi alafu mengine unawaachilia vigogo. Lakini sasa tutakwenda mustawa baada mustawa baada mustawa, si tutafikia au vigogo?
Tunawafikia kweli? Sababu tulikuwa tunahitaji kuwa vigogo.
Ndio.
Huko ndio tunakoelekea. Umenipata ma? Tutaenda mustawa baada ya mustawa, sababu tulikuwa tunafanya lengo letu tuwe nani?
Tuwe vigogo.
Vigogo katika nini? Katika usul fiqh. Ma, tupo pamoja? Sijui kama tunaenda pamoja. Hapa kinachokusudiwa ni kama ulivyojibu. Wakati umefikia kiwango hiki, tumeelewana? Usikimbilie usul fiqh ukaenda mustawa mwingine wakati hata na kwingine, sababu usul fiqh inahitaji nini? Ulumul hadith.
Hadithi.
Ulumul hadith. Umenipata ma? Kwa hiyo kuwa mubtadi katika usul fiqh na ulumul hadithi na nini na nini, tumeelewana? Kuwa mutawasit katika fani zote tunazihitaji. Sio kwamba ukimbilie hii ukaacha. Tumeelewana jamani? Mmenielewa? Hili ndio alilolikusudia katika nini? Mazungumzo yake haya.
Yeah.
Tumeelewana jamani? Hapa anatuhadharisha na elimu za harakati. Elimu za harakati mnasoma kitu hiki? Tumeelewana? Si wanasoma vitabu? Tumeelewana? Waweza wakasoma hapa Bukhari, wakasoma Muslim. Kwa hakika wa mambo ni yale yale. Si yote nini? Ni fiqh na hadithi.
Hadithi.
Tumeelewana jamani? Sijui mmenipata
Bado kidogo.
wapi? Niliuliza swali, nilitaka tupaunganishe hapa na kule. Nikauliza swali, mnakumbuka kule alivyosema kwamba basi mtie kwanza udhu inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Udhu unasaidia mtu kupata nishati mpya.
Mama utie udhu hasa. Mama umesinzia.